Dalili 7 za kufahamu kwamba ufahamu wa kiroho umefungwa. Remember, kila mwanadamu yupo katika sehemu mbili. Kuna mtu wa ndani na mtu wa nje. Na mtu wa ndani ni roho ambayo inauelewa, ina ufahamu. Yaani nafsi ni sehemu pia ya roho. Maana yake utashi, hisia na kila kitu ambacho mtu wa nje anayewakilishwa na mwili anao, hata mtu wa ndani pia anao. Sasa nguvu za giza au wachawi wakitaka kukufunga, wanakufunga yule mtu wa ndani. Kuna watu wamefungwa mikono, ni mateka, lakini wanatembea barabarani. Maanake mtu wao wa ndani amefungwa. Leo nitaenda kukuonyesha ni namna gani unaweza ukatambua kwamba ufahamu wako wa kiroho umefungwa. Na moja ya kitu ambacho adui anakimbilia kukifanya ni kuhakikisha kwamba anafunga ufahamu wako wa kiroho. Kwa sababu akikufunga ufahamu wa kiroho, maana yake hata kama watakuja watu wa kushauri, kama haujafahamu umefungwa, mwisho wa siku utaona wanachongea kina maana. Dalili namba 1 ni kwamba kushindwa kusoma neno la Mungu au Biblia na kulitafakari. Kuna uwezekano kabisa unasoma lakini huelewi. Unajaribu kuelewa lakini kila baada ya kumaliza kusoma unashindwa kuelewa kwamba umesoma kitu gani. Kwa hiyo hata katika kutafakari unakuwa mzito sana. Hiyo ni dalili ya kwanza ya kufungwa ufahamu wa kiroho, kwa sababu adui anajua kwamba kupitia neno, neno linaweza kubadili maisha yako. Ndio maana Biblia inasema naye hututakasa kwa neno lake. Maana yake neno lina uwezo wa kukutakasa. Kukutakasa maana yake ni kukusafisha, kukutoa ambako ulikuwepo, kukuleta upande wa Yesu. So adui anapojaribu kukuzuia usiwe na mahusiano na Mungu, anakamata ufahamu ili ushindwe kusoma neno la Mungu na kulitafakari. Dalili namba 2 ni kuchukia mahubiri au nyimbo za dini. Kuna watu kabisa, yeye akiingia Instagram, yeye akiingia YouTube, akikutana for example na mahubiri yanayomhusu Yesu, yanayohusu wokovu, yanayohusu mambo ya kiroho, moja kwa moja hana muda hata sekunde moja ya kusikiliza. Anapokutana na nyimbo ambazo zipo deep za kumwabudu Mungu za dini, hataki kusikiliza. Lakini zile za dini ambazo ni kama Bongo Flava, hizo ndizo anazosikiliza. Hiyo ni dalili ya kufungwa. Ukiona kwamba nyimbo za dini ambazo, kwa mfano kuna nyimbo moja ya msanii mmoja inazungumza kwa habari ya kwamba sisi ndo wale tunaosaidiwa na Mungu, kitu kama hicho. By the way, ukikuta nyimbo kama zile ndo nazipenda, lakini ikija nyimbo ya maabudu, nyimbo ambayo inamtukuza Mungu kabisa direct, nyimbo ambayo ina uwepo wa Mungu, hutaki kuisikiliza. Nataka nikwambie kwamba unakuwa umefungwa somewhere. Lakini dalili namba 3 ya ufahamu wako wa kiroho umefungwa ni maumivu ya kichwa yaliyopitiliza. Kuna dada mmoja ambaye nilimfanyia huduma. By the way, yeye alikuwa na hiyo dalili ya kwanza ya kusoma Biblia na kushindwa kuelewa. Alikuwa anaumwa kichwa. Huyu hata alikuwa akifikiria kufunga anaugua kichwa. Yaani akisema afunge masaa 10 atasumbuliwa sana na kichwa. So inakuwa ni maumivu ya kichwa ambayo hayaeleweki by the way. Na yanakuwa sio yanauma mara moja, yanakuwa na mfululizo au mwendelezo. Hiyo ni dalili ya kwamba ufahamu wako umekamatwa. Why? Because ufahamu upo kwenye kichwa. Ufahamu mtu wa ndani pia ana shape kama hilo ulilonalo. Yaani ana kichwa na mikono na miguu. Maana yake ufahamu wako wa kiroho ukikamatwa, kunakuwa na maumivu ya kichwa ambayo yanakuwa sio ya kawaida. Pengine unahisi kama utosi. Mara nyingi ni kwenye utosi hapo. Unakuwa unaona uzito. Kwa mfano huyo dada ambaye nawaambia alikuwa amefungwa ufahamu na Yesu alimfungua, alikuwa anahisi uzito kichwani. Kuna kama ana mzigo fulani. Kama unahisi hicho kitu, lazima utambue ufahamu wako wa kiroho umefungwa. Maana yake kuna vitu vingi watu wanajaribu kukuambia ambavyo vingekusaidia, lakini huwa unavikataa. Biashara yako isingekuwa hapo, lakini iko hapo kwa sababu gani? Ufahamu wako wa kiroho umekamatwa. Kwa hiyo hufuati principles za kimungu, unafuata kile ambacho shetani anakuagiza ufanye. Namba 4 ni kusahau ndoto unazoota. Ni dalili pia ya ufahamu uliokamatwa. By the way, unaweza ukawa sio ufahamu, lakini kwamba lango lako la ndoto pia limefanyeje? Limekamatwa. Maana yake nini? Sio kila anayesahau ndoto amekamatwa ufahamu direct. Kuna watu wengine lile lango la ndoto lao limekamatwa. Maana yake nini? Ufahamu ni mpana sana. Lango la ndoto ni sehemu ya ufahamu.
Mtu ambaye anaweza akawa anasahau ndoto, anaweza akawa kabisa ana ufahamu, anasoma neno na hapati ugumu, analitafakari, lakini lango lake la ndoto limekamatwa, maanake sehemu ya ufahamu wake umekamatwa. Hiyo pia ni dalili ya ufahamu uliokamatwa. Na namba 5 ni kwamba ukiona kwamba ukijaribu kufunga huwezi, au wewe ndani yako unaamini ndani yako kwamba huwezi. Moja ya kitu ambacho shetani anakifanya, Biblia inazungumza kwa habari ya kwamba mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Moja ya kitu ambacho adui anaweza kapanda ndani yako wewe ni kukuaminisha kwamba huwezi kufunga. Because akishajua kwamba uimara wako, nguvu zako za kiroho zipo katika kufunga, atahakikisha anapanda mawazo ya wewe kuamini kwamba huwezi kufunga. Na by the way, ukifunga unaweza ukaanza kuhisi kama dalili ya madonda ya tumbo au kuishiwa nguvu. Kuna wengine ndo kama huyo anaanza kuumwa kichwa, mwingine anaanza kuhisi kama vile tumbo linavuruga, kutapika na vitu vingine vya ajabu. Hiyo ni dalili ya kwamba ufahamu wako umefungwa. Why? Because kila kitu kinaanzia kwenye ufahamu wako. Na ufahamu akisha ufunga, maana yake sio kwamba hayo mambo yapo, lakini ufahamu wako umeshakamatwa. So anaweza kucontrol hata hali unayoisikia ambayo haiko ukahisi iko. Why? Because ndivyo unavyojiona nafsini mwako. Dalili nyingine ya mtu ambaye amefungwa ufahamu ni kuamini kwamba ni kutokuwa mtu wa kutoa sadaka. Yaani ni kwamba unaamini kwamba Mungu yupo, unaamini kwamba Biblia imeongelea kuhusu sadaka, lakini kila unaposikia kuhusu sadaka unaona kama vile anayeongelea sadaka pale mbele ndo anaenda kula ile sadaka. Aidha padri, mchungaji au mtu yoyote unayemuona pale mbele. Kuna muda unawaza, kwanza watu wenyewe na wapa wananenepa tu. Kuna wakati ukimuona kiongozi wako wa dini wa dhehebu lako amenenepa, unaanza kuziwaza sadaka zako. Hiyo ni dalili ya kukamatwa ufahamu, kwa sababu sadaka ndo ufunguo mkubwa sana. Remember, sisi wanadamu tulikombolewa kwa sadaka. Soma Yohana 3:16. Kama tulikombolewa kwa sadaka, maana yake kuna maisha ambayo unaishi ambayo ili utoke kwenye hayo maisha ni lazima utoke kupitia sadaka. Kuna sadaka kwenye ufalme wa giza inaitwa sadaka ya uharibifu. Hii ni sadaka ambayo wanaitoa aidha ng'ombe au mnyama yoyote ili kumfunga mtu, ili kumharibia mtu mambo yake. Sasa wewe usipokuwa mtu wa kutoa sadaka utajikuta upo kwenye vifungo. Sijui kama tunaelewana. Hiyo ni sababu nyingine ambayo inaweza ikapelekea kuonyesha kwamba umefungwa ufahamu wako. Lakini ya mwisho ambayo watu wengi wamekamatwa ufahamu, hii ni kwamba unaweza usiwe unaugua kabisa. Ni mzima na hauna shida yoyote. Hii namba 7 ni mitazamo ya kidini. Yaani kuna watu akimwangalia Mkatoliki tu anamhesabu ni mzambi. Kila akimwona Mkatoliki anawaza kumhubiria dini yake, sio Yesu. Kila akimwona Msabato anawaza kumhubiria dini yake, sio Yesu. Hawa ni watu ambao wamekamatwa fahamu zao na hawajui. Hawa ni watu ambao hata anaposoma Biblia anasoma haielewi. Haielewi kwa sababu gani? Anaikalili. Unajua, ili uelewe Biblia lazima upate mafunuo. Yaani ukisoma mstari lazima Roho Mtakatifu aichakatue ule mstari uelewe. Ukiona unasoma Biblia inabaki kama ilivyo, mstari kama ulivyo, umefungwa ufahamu. Ukiona unasoma Biblia kushindana na watu, umefungwa ufahamu. Because adui amefunga upana wako wa kuelewa Biblia na amekuwekea mipaka ya kwamba unasoma Biblia ili ukutane na Wakristo wenzio au Waislamu ubishane nao. Nataka nikwambie walokole wengi wamefungwa hapa. Walokole wengi sana wanajihesabia haki na wamekamatwa fahamu zao na hawajui. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja chuo. This guy, yeye ni mtu ambaye by the way, kwa mfano ukisoma Biblia ukajaribu kumpa mafunuo hawezi kuelewa. Yaani ni Roho Mtakatifu ni kama hafanyi kazi. Yaani atatafsiri kile kifungu cha Biblia kama kilivyo. Hiyo ni dalili mojawapo ya kwamba umefungwa ufahamu. Na watu wengi wamefungwa ufahamu hawajui. Moja ya sehemu ambayo hupaswi kumpa nafasi shetani ni kuyasoma mahubiri ili ukabishane na mtu. Yaani ni kuyasoma mahubiri kidini, sio kiroho. Ukishaanza kuyasoma mahubiri kidini ili ukabishane na watu, ili uyakalili, ujue kuyatamka yalivyo, wewe huwezi hata ukatafakari. Because maandiko yanakaa kichwani automatic. Why? Anayaweka maandiko ndani ya moyo wako ni Roho Mtakatifu. Anayaweka maandiko kwenye kichwa chako ni wewe. Kuna watu maandiko yameishia kichwani, hayajaingia moyoni. Why? Because hawayatafakari.
Na wanashindwa kuyatafakari kwa sababu Roho Mtakatifu anayekusaidia kuuisha lile neno likakae moyoni mwako litoke kichwani hayupo, hujampa nafasi. Kila muda unachowaza unawaza wanadamu. Ulisomi neno ili likutakase, ulisomi neno ili likutengeneze, ulisomi neno ili lihuishe vilivyokufa ndani yako. Unalisoma neno ili ubishane na watu.